Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, bila shaka hujambo, na nikualike kwa kusema karibu sana ndani ya dakika 90 ya Azam TV. Takriban 30 30 zinakuwa tatu zikitengeneza zile dakika 90. Ni saa 1:30 tunaketi hapa kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yamejiri na kuchukua nafasi, lakini mara nyingi ndani ya dakika 90 tunajikita kuitazama ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini kwa sababu imesimama kwa takriban wiki moja hivi, tunaitazama mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwaalika Intamba Mrugamba, timu ya taifa ya Burundi, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tutapita kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza katika mchezo huo, bila kusahau tunakwenda kuitazama ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, tukijikita kuyatazama magoli bora kabisa ambayo yamefungwa katika raundi ya tano ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kumbuka naye kualika, mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini siko peke yangu, niko sanjari kabisa na wachambuzi wangu, nikianza na mchambuzi mwandamizi Charles Abel, lakini pia akifuatiwa na Salama mwenyewe akijiita Vangale. Niko naye Sako kwa Bako hapa, bila kusahau niko na Tobias. Tunakwenda kuyamulika yote ambayo yamejiri kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Intamba Mrugamba, timu ya taifa ya Burundi, na mengine kede kede ambayo amejitokeza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni kualike kwa mara nyingine tena kwa kusema karibu sana. Wakati huo pia nikiwaalika wageni wangu na wachambuzi waandamizi. Wazee, habari zenu?
Ah, tuko vizuri.
Salamu, mambo vipi?
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Wazee ni huyu na huyu.
Dada kafurahi kweli
Naona
Ah, mi bado.
kweli.
wiki iliyopita ulitukimbia hapa.
Wiki hapana, ni majukumu tu ya kikazi, sio kwamba niliwakimbia, nilikuwa kwenye majukumu mengine.
Ya kikazi. Basi ndio maana salamu mwambia siku nyingi sana hujamuona.
Ah, lake jambo wewe umjui.
Charles Abel, vipi mzee wangu?
Bwana, mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri?
Ah, mazuri lakini sio sana. Ana unajua.
Kwa sababu timu ya taifa jana imefungwa.
Yeah, of course.
Nimekuona ulikuwa na huzuni sana. Basi mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote ndani ya dakika 90. Hawa ndio wageni wangu ambao niko nao hivi leo kwenda kutazama matukio kadha wa kadha ambao wamejitokeza, lakini kwa kuanzia tunaanza kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi ambao ulimalizika kwa bao 1-0, Tanzania wenyeji wakipoteza katika mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa, na ndio maandalizi kuelekea kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa. Charles Abel, tunaitazama timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na timu ya taifa ya Burundi. Dakika 90 zinakamilika, timu ya taifa ya Tanzania tuko nyuma kwa bao 1-0, na ndio bao ambalo limeamua matokeo ya mchezo wa jana. Kilikuwa ni kipimo sahihi kwa timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao umeuonyesha kiwanjani. Tuanzie hapo katika maswali hayo mawili.
Kwa maana ya kipimo naweza nikasema Burundi wametupa, yani ilikuwa ni mechi nzuri kwetu sisi Tanzania kupata kipimo kuelekea mechi ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu Burundi ni timu ambayo imeonekana kuwa na wachezaji ambao wengi wazuri, wachezaji ambao wanacheza kwa mbinu, na kumbuka kwamba Tanzania inakwenda kukutana na timu ambayo inacheza kwa mbinu, Tunisia. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kufanyia kazi mbinu ambazo mwalimu amewapa, inakuwa ni kipimo tosha kwao. Kwa hiyo nilijaribu kuona namna gani ambavyo Burundi walikuwa wanapanga mashambulizi yao, namna ambavyo muda ambao walikuwa na mpira wanaamua kumiliki eneo la katikati na hata katika kujilinda walikuwa na nidhamu nzuri ya kufanyia kazi mbinu ambazo mwalimu wao alikuwa amewapa. Kwa hiyo kwa maana ya mbinu au kwa maana ya kipimo ilikuwa ni mechi nzuri kwetu, kipimo tosha, na wametupa ile testi ya aina ya ushindani ambao tunakwenda kukutana nao katika mechi ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo nadhani waliomba mechi dhidi ya Burundi wamefanya kitu sahihi, na Burundi wamekuja kutupa kile ambacho tulikitegemea, kwa sababu kwanza ukiangalia hata kikosi chao ambacho walikipanga hakikuwa kikosi cha majaribio. Walianza na kikosi ambacho kilionekana kweli kuna kitu ambacho wanakitafuta, na hata kabla ya mechi walisema kabisa, walikiri kwamba tunakuja Tanzania Dar es Salaam kuja kutafuta ushindi, na tumeona kabisa ile namna gani ambavyo walipambana kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo timu kama hiyo ni timu nzuri ambayo inaweza kukufanya wewe ujitambue, yani uone nini ambacho unakikosa na nini kitu ambacho umeimarika.
Burundi walituzidi wapi? Salama Ngale, tumecheza nao kwa dakika 90 na tulionekana dakika 45 za kwanza tuliutawala mchezo, lakini matokeo yamekuja kutugharimu. Tumefungwa bao 1-0 wa Tanzania.
Ukiangalia mchezo kwa ujumla, timu zote zilicheza vizuri katika vipindi tofauti tofauti.
Haswa kwa upande wa Tanzania umesema Burundi, Tanzania kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Lakini kitu pekee ambacho naamini Burundi waliweza kufanikiwa zaidi ni kujua namna gani wanacheza katika mchezo wa ugenini. Yani approach ambayo walikuja nayo ilikuwa nzuri sana. Angalia wakati sisi tunaongeza pressure ya kushambulia kwa maana Tanzania, wao walikuwa wanarudi kwao kukaa nyuma, alafu walikuwa wanapoza mashambulizi. The way ambavyo sisi tunajaribu kufanya mashambulizi ya haraka, ndivyo wao pia walikuwa wanaweza kujibu mashambulizi pia haraka kukaa nyuma kwa wingi, kitu ambacho kilitusumbua sana kupata njia labda penetration pass kupigwa ilikuwa ni ngumu, lakini pia namna ambavyo hata kufunga magoli ilikuwa ngumu. Ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili hesabu za Burundi zilikuwa bora zaidi. Angalia wakati wakiwa na mpira kwenye lango lao, ndio ambavyo wanapiga mipira mirefu kutafuta shambuliaji wao wa mbele ilikuwa ni superb sana, kwa sababu wao hawakutaka kuwa na watu wengi mbele. Tupige mpira mirefu, tuwasumbue mabeki, maisha mengine endelee, tutafute goli. Na mbaya zaidi walishindwa, kwa sababu goli ambalo wamefunga halikuwa ni goli la kusema kwamba lilipikwa kwa movement yani ndefu sana, lakini unaona ni namna ambavyo Burundi walikuwa bora katika eneo hilo. Sitaki kuamini kwamba katikati walituzidi sana, ila walikuwa na watu ambao wana akili, kwa sababu hawakuwa na kasi kubwa sana. Nzigamasabo ukimwangalia na yule Ndayishimiye naye pia ukimwangalia, sio watu ambao walikuwa wanatumia kasi kubwa sana kuanzisha mashambulizi.
Walikuwa wanaongozwa pia na Cedric Yamis
Cedric Hamisi alikuwa anatokea pembeni, lakini mimi nazungumzia katikati, sehemu ambayo alikuwa Fei Mkude pamoja na Ndemla.
pembeni kwenye flanks.
Ni sehemu ambayo hata kama walitumia nguvu kubwa sana, naamini kwa walitumia akili. Sisi tulitumia nguvu, wakatumia akili. Ndio kitu ambacho kiliwasaidia. Lakini the way ambavyo mashambulizi ya goli yaliyofanya, jinsi ambavyo goli limepikwa, unaona ni wazi kwamba walikuwa na approach nzuri ya ugenini kuliko sisi ambavyo tulikuwa tumedhania Burundi wamekuja kwa staili hiyo.
Haya, huyu ni Salama Ngale akipita kutujuza katika yale ambayo ameyashuhudia katika mchezo wa jana kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burundi, mchezo ambao umemalizika kwa bao 1-0. Wenyeji wa Tanzania tumepoteza katika mchezo wa kirafiki, na wengine wanasema mara nyingi katika mechi kama hizi huwa hautazami idadi ya magoli ya kufungwa, mara nyingi huwa wanatazama timu imecheza kwa kiwango gani. Kwako Tobias, tumefungwa wa Tanzania jana, tuangalie namna ambavyo tumecheza, tukiachana na goli tutakuja kulitazama hapo baadaye, lakini kwa sasa nafasi ambazo tumezitengeneza, namna ambavyo tumecheza katika ule mchezo. Bwana Samatta mwanzoni kabisa alipata nafasi za wazi akashindwa kuzitumia.
Ukisema kwa maana jinsi tulivyocheza ni kweli tulicheza vizuri na haswa kuna kipindi cha kwanza, lakini pia tulikuja kwa apply ile kwenye kipindi cha pili kabla ya kiungo mkabaji kwa maana Jonas Gerard Mkude kuweza kupewa kadi nyekundu. Lakini pia hata namba kwa maana stats za mechi yenyewe, vitu vya msingi vingi sana vinatubeba. Kwa maana kama tunaweza kupiga mashuti 11 langoni kwa Burundi.
Kwa Burundi.
Lakini mashuti yao 11 ni shuti moja tu ambalo lililenga lango. Yaani mashuti 10 yote yalipotea. Umeona? Lakini wenzetu walipiga mashuti 8. Mashuti matano hayakulenga lango, lakini mashuti matatu yakalenga lango, ikiwemo na hilo bao ambalo lilofungwa.
Amelenga lango
Lakini pia hata katika stacks kwa maana position kwa dakika zote 90 sisi tulikuwa na asilimia 52, wenzetu walikuwa na asilimia ya umiliki wa mpira, wenzetu walikuwa na 48.
kwa maana ya umiliki wa mpira. Tumpe faida pia anayetutazama
Yes, kwa maana sisi katika vitu vingi sana vya msingi sisi tuliwazidi wapinzani. Hicho ni kitu cha kwanza. Na ndio jambo hilo hilo ambalo lilipelekea watu walikuwa wanafuatilia mpira huo wakiamini kwamba Stars inaweza ikaondoka na matokeo. Lakini pia tukija kwenye nafasi, sisi tulitengeneza nafasi nyingi kwa haraka haraka. Kuna nafasi mbili ambazo kukutana nazo Mbwana Samatta ambazo tushindwa kutumia.
Bwana Samatta.
Kuna ile ambayo alikutana nayo dakika 17 kipindi cha kwanza.
Ilikuwa mapema mno,
Yes, ni hii hapa hii, na kuna nyingine pia ambayo alikutana nao kwa kipindi cha pili, alilazimisha, aliingia ndani akaenda akapiga shuti lika block, yes, likabatiza.
likababatiza.
Lakini pia Shomari Kapombe, Said Hamis Ndemla, Simon Msuva, hizo ni miongoni mwa nafasi ambazo ni nafasi 5 mpaka 4 ambazo tumeweza kutengeneza.
Tumezitengeneza
Kikubwa ambacho kimeonekana tumeshindwa ni kuconvert sasa hizo nafasi.
kuwa magoli.
Tumetengeneza nafasi, yes, kwa magoli, nafasi 5. Katika hizo nafasi tumeshindwa kutumia hata nafasi moja kuifanya kwa goli. Wakati wenzetu ambao wameonekana kutengeneza nafasi nyingi, mpira mmoja tu ambao ulikuwa si shambulizi la kutisha kiasi hicho, amekutana nao Saido, analazimisha, anapiga shoot, Abdalla Hairi anajaribu kublock, mpira unaenda moja kwa moja unatenga nyavuni. Kwa so far wenzetu walituzidi, kuna umakini.
Hapo hapo Sebastian, wenzetu wametuzidi kwa umakini.
Ndio.
Turejee kwenye swala la msingi. Mbwana Ali Samatta amepata nafasi za wazi, ameshindwa kuzitumia. Alipaswa kufanya nini zaidi ya kile ambacho amekifanya katika mchezo wa jana?
Ukiweza kuangalia nafasi ya dakika 17 ile ambayo lazima nafasi hii hapa hii, Ni nafasi ambayo Mbwana ana sifa ya kufunga magoli ya vichwa kama hivi. Si hapa kwetu tu akiwa anacheza, hata nje.
Kama hivi lakini hajafunga.
Yes.
Ukisema kama hivi tafsiri yake ni kwamba amefunga.
Yes, nasema ni nafasi hii hapa ambayo amekutana nayo. Mbwana ana sifa kufunga magoli kama haya. Amefunga Liverpool, amefunga Man City, na tumeona juzi akiwa na timu yake mechi yake ya pili akiwa na Fenerbahce, amefunga magoli ya design hii ya vichwa.
Fenerbahce.
Ni mshambuliaji au ni striker ambaye ana uwezo wa kufunga magoli ya vichwa. Lakini kwa ile nafasi ambayo alikutana nayo, kwa aina ya kile kichwa ambacho chopiga, kwangu nampa credit Samatta, lakini ni kile kile ambacho kwa nazungumza mwanzo kwamba tumekosa umakini katika ile labda hii ndio touch ya mwisho kwenye kumalizia na umeweza kutugharimu katika mchezo.
Shukran sana Charles Abel, mwandamizi. Hebu tuanzie hapo hapo kwenye nafasi ambazo tumezitengeneza. Unadhani tulipaswa kufanya nini zaidi ya kile ambacho tumekifanya katika dakika 90 zote za mchezo wa jana? Tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia.
Nadhani kwanza kubwa ni umakini na timing na hesabu. Unajua ukiangalia kama nafasi ambayo Samatta alikosa, aliruka, alipiga kichwa lakini hakujua mpira anaupeleka wapi. Kwa sababu ukiangalia sehemu ambako hata kile kichwa aliuelekeza ule mpira, hata kama pamoja usingetoka nje, ilikuwa ni eneo ambalo tayari goalkeeper amesha cover. Mipira aina ile maana yake unatakiwa umhamishe kipa uelekeo. Kama kipa amesha bana kwenye engo ya kulia, maana yake kichwa mpira unapigwa kwenye engo yake ya kushoto, unakuwa na uwezekano mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo hesabu, kwa mfano kama ile nafasi aliyokosa Samatta ilikuwa ni hesabu zake hazikuwa sahihi. Lakini kingine ambacho nilikiona ni nafasi ambazo tulizipata katika mazingira yapi? Idadi ya wachezaji ambao Stars ilikuwa kadi inavyoshambulia ilikuwa ni ndogo kulinganisha na idadi ya wachezaji wa Burundi ambao walikuwa katika ulinzi. Maanake Burundi walikuwa wana faida ya kufanya marking katika aina ya mashambulizi ambayo sisi tulikuwa yafanya, kiasi ambacho hata mchezaji wa Stars mpaka anakuja kupata nafasi tayari kuna wachezaji wa Burundi ambao walikuwa wamesha kuwepo katika eneo husika. Kwa hiyo ile uharaka wa kufanya maamuzi ni kitu kingine ambacho naamini kilituangusha katika mchezo uliopita.
Tunaweza tukawa tuna ukaribia ukweli tukisema kwamba dakika 45 za kwanza Burundi walitupa nafasi ya Tanzania kuchezea mpira, halafu dakika 45 za pili wakatufosi sasa kucheza mpira ambao wanataka kucheza wao.
Takwimu zinazungumza kwa sababu Tobi amezungumza vizuri hapo. Ukiangalia takwimu, Stars imepiga idadi kubwa ya mashuti, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni mangapi? Kwa sababu kama unapiga mashuti 20 na mashuti 11, alafu katika mashuti 11 moja tu ndo linalenga lango, lingine lina hayalengi lango.
1 11 1 ndo limelenga.
Maana yake ni kwamba ulikuwa wewe unauchezea tu mpira. Lakini Burundi inaonekana wao ndo walikuwa wako wamewin kwa sababu wamepata idadi ndogo ya mashuti, na katika hiyo hiyo ndogo wametumia mengi, yapo idadi yao kubwa imelenga lango.
8
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuliuchezea zaidi mpira, lakini hatukuwa na uhatari katika lango la Burundi.
Tuliuchezea zaidi mpira lakini hatukuwa na uhatari katika eneo la Burundi, maneno ya Charles Abel. Tukiwa bado hapo hapo kwenye nafasi ambazo tumezipata na kuja kwa mchambuzi chipukizi sasa Salama Vangale. Tumeshuhudia Idi Nado jana amepata nafasi tatu za wazi, ameshindwa kuzitumia. Alikwama wapi?
Ubora wa safu ya ulinzi ya timu ya Burundi. Ukiangalia wakati Chazi anasema idadi ya washambuliaji wa Stars wanakuwa wachache, ilikuwa ni watatu kwa watano. Yaani sisi tulitumia wachezaji watatu, alafu Burundi walikuwa wachezaji watano katika eneo lao, kitu ambacho ni rahisi sana kukaba mtu, kukaba na nafasi, alafu ukabaki kuwa hauna kitu. Ukiona hiyo situation ambayo Nado anafanyiwa foul, alafu mwamuzi anatenga mpira, kwa maana anatoa kadi ya njano ya kwanza ya mchezo kwa jana, unamuona Nado alikuwa amekokota mpira mara nyingi zaidi, kwa maana afanya dribbling kwenye huu mchezo. Na ni mchezaji ambaye alikuwa anakuwa machachari kuliko kuwa hatari zaidi akiwa na mpira mguuni. Lakini angalia akiwa na mpira, akifika nao katika eneo la box alikuwa anafanya nini? Maana yake anapiga cross either ya juu au ya chini. Cross za juu zote zilikuwa zinawaniwa na Mbwana Samatta na Fredrick Nsabiyumva, ambaye alikuwa hampi uhuru Mbwana Samatta kuwa huru, yani kugusa ile mipira, kiasi ambacho either mpira unapoteza direction ama wao wanakuwa kwanza kuwin na kutupa mpira nje ya box lao, kitu ambacho ilikuwa ni hasara kwa upande wa Tanzania. Hilo ni jambo kubwa zaidi kwa Nado. Lakini jambo lingine, unavokuwa una mpira mguuni, lazima uangalie mwisho wako unakwenda kuwa wapi. Yani lazima ufikirie mara mbili au haraka zaidi naenda kufanyia nini. Ukiwa na mpira unapiga cross ambayo inakatika, hiyo pia ni hasara ambayo ilikuwepo. Na kukatika kwake Mwisho wa ule mpira kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kugusa. Turudi pale pale, idadi ya ushambuliaji ilikuwa ni ndogo. Angalia, sio tu yeye, Msuva amepata mpira kadhaa ameshindwa kutumia. Kuna situation imetokea imemkuta Demla, imemkuta tumeshindwa kutumia nafasi.
Saidi Hamisi Ndemla pia.
Kuna situation ambayo imemkuta beki wa kulia Shomari Kapombe, tumeshindwa kutumia nafasi, manake ilikuwa umakini unapotea, lakini numbers ilituangusha na katika eneo la kushambulia kwa upande wa Tanzania.
Na kwa kuongezea hapo kuna tukio linaonyeshwa ambalo lisababisha faulo ya Edinado. Edinado alikuwa anakimbilia pembeni, yani ameshamchukua ashamwacha nyuma Emil Nimubona.
Emily.
Lakini tazama kuna mtu tayari alikuwa ameshakwenda tena kufanya coverage.
Tayari amesha cover.
Kwa hiyo hata Nimubona asingefanya ile faulo, tayari kulikuwa na defender mwingine wa Burundi alikuwa ameshakuja kufanya coverage ambaye alikuwa ni Eric Ndayizeye.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo walikuwa na advantage. Mchezaji mmoja wa Stars anakabwa na mabeki wawili. Yaani kuangalia idadi yao walikuwa na uwiano wa mchezaji mmoja kwa wawili, kitu ambacho kupata bao katika mazingira kama hayo.
Charles Abel, umenikumbusha, umemtaja Emil Nimubona anatajwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walipita hapa Simba.
Yes,
Lakini ubora huu ambao tumemwona nao jana ni tofauti na ule ambao alionyesha akiwa na Simba.
Ya ubora ni tofauti, na nadhani kitu ambacho kinamrudisha Nimubona ni mchezaji ambaye alicheza katika daraja la juu. Nadhani alicheza Rwanda, Rayon Sports, Police, kama kati polisi au Rayon, ndio akasajiliwa na Simba. Alipokuja Simba alianza vizuri, lakini baadaye maisha nje ya uwanja yalimpoteza na akapotea. Sasa ndo anaanza kurudi. Kwa hiyo fundisho ambalo alipata, naona nimemwona amekuwa na nidhamu nzuri ya mbinu, na jana amezoeleka kucheza kama fullback ya kulia, lakini jana tumeona amecheza kushoto kumpisha Philip Nzeyimana ambaye
Naona na Tobi anataka kuongezea kwa Emil Nimubona, miongoni mwa vijana ambao walipita katika klabu ya Simba. Nakumbuka msimu wa 2016 17 hivi ndio alikuwa anachezea Simba.
Ndio.
2014 15
14 13
Ndio.
14 15.
Yes.
14 15 Emil Nimubona
Kwangu mimi kwanza jana ilikuwa kama surprise kwa sababu mara nyingi sana Emil tumekuwa tunamzoea kama beki wa kulia na ni mzuri pindi timu inapokuwa inashambulia, anaweza kupita pembezoni kwa maana kwenda kupiga cross, kwenda kupiga pass kwa washambuliaji kuweza kutumia. Lakini jana surprise ya kwanza ambayo tumeiona anachezeshwa kama fullback wa kushoto, lakini pia upande huu ambao anacheza kuna wachezaji wana kaliba ya kukimbia na wanaweza kupiga vyenga, kwa maana alikuwa anakabana na Simon Msuva, kuna muda alikuwa anakuja Edinado, kuna wakati ulikuwa unamuona anaweza kuwawin kutokana na aina ya uzoefu wake, lakini kuna wakati alikuwa anaonekana anashindwa kuwin bato hiyo. Miongoni mwa hiyo bato ambayo ameshindwa kuwin ni faulu hii ambayo alienda kumchezea Edinado. Edinado imlazimisha kama anataka kwenda pembeni akamlazimisha kuweza kuingia na, lakini so far yes, ubora huo alioonyesha ndo sababu ya kuweza kuifanya yes huyu Emil unamwona Edinado amlazimisha anaenda kumchezea faulu, lakini huu ukali au ubora ambao alionyesha ndo sababu ya kuweza kuifanya Burundi kuweza kutoka salama katika mchezo.
kuingia ndani.
Kuweza kuwa na kumkaba mchezaji kama Edinado kama Msuva, ukiwa hauko na utimamu wa kimwili, hauna utimamu wa kiakili, muda wote anaweza akakuzuru. So far nimeona kama umetoka kusema si yule ambaye alionyesha alikuwa anaonekana kama akiwa Simba, lakini pia unaweza kusema kadri mtu unavyozidi kucheza uzoefu au na ubora wako na ukubwa unaweza kusaidia kuonyesha performance nzuri kama hii.
Haya, na tumemkumbuka hapo Emil Nimubona, lakini pia tunamkumbuka na Justice Majavi, miongoni mwa wachezaji ambao walikuja wakakipiga kwenye klabu ya Simba katika ardhi ya Tanzania. Kama ndio kwanza unajiunga nasi mtazamaji, kumbuka tuko ndani ya dakika 90 Azam TV, tunachambua matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki Tanzania wakiwaalika Burundi Intamba Rugamba. Dakika 90 zimekamilika, tumeshuhudia Burundi wakiondoka na ushindi wa bao 1-0. Niko na wachambuzi hapa, niko na Tobias Salama Ngale, lakini pia niko na Charles Abel, mchambuzi mwandamizi huyu na ndiye ambaye amekuwa akiongoza jopo la wachambuzi wangu hivi leo. Tunakwenda kuitazama kadi ya Jonas Gerard Mkude. Wachambuzi wengi wamekuwa wakizungumza huko mtaani kwamba ndio kadi ambayo imeigharimu timu ya taifa ya Tanzania.
Kweli.
Sasa nimeileta hapa kwenu wachambuzi wangu, tuizungumze kadi ambayo alipewa Jonas Gerard Mkude. Tuanze na mwanamama dada yangu Salama Ngale, kadi ile ambayo ilitoka kwa Jonas Gerard Mkude, alistahiki kwanza kupata kadi ile Mkude?
Alipewa mbili kwanza, ya kwanza ya pili. Yaani tunaizungumzia ya kwanza au ya pili?
Tunachoongelea ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, okay.
Kwa hiyo tafsiri yake kwamba nilitegemea utanirudisha kwamba ilikuwa ni straight red card ama alishapata kadi ya njano.
Yeah, kwa sababu alishapata kadi ya njano na kilichotokea ni kwamba kadi za njano mbili sheria inasema inakuwa moja kwa moja kadi nyekundu. Sasa kabla ya kupata hii kadi ya njano ya pili, kwa maana hiyo nyekundu, alikuwa na kadi nyingine ya njano, na kupata kadi ya njano kulisababishwa na vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Naomba nianzie hapo. Wakati kikosi cha timu ya taifa ya Burundi ukikiangalia, unaweza ukasema Berahino kwa jina ndiye mchezaji ambaye unaweza ukasema ndiye mchezaji ambaye ni hatari, yani kwa jina lake lilivyokuwa kubwa.
Saido Berahino. Sasa jana alionekana kuwa machachari na sio hatari.
Lakini yes, lakini kuna mtu anaitwa Cedric Hamisi.
Cedric Hamisi.
Cedric Hamisi ndiye mtu ambaye amesababisha yote yatokee kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa mchezo wa jana. Yani anaweza pengine kuna sifa za mchezaji kwamba labda anaweza kuniprovoke nikamjibu, afu tukaanza kugombana. Mwalimu akija, mwamuzi akija, mimi naonekana ndo mkosa. Kumbe wewe ndo ulinianzia mimi nilifanya huo ujinga ambao nimeufanya. Lakini ukija kuangalia situation ambazo zilitokea jana kwa upande wa Stars, yani walishindwa kucheza na mindset wachezaji wa Burundi. Yani shida ilianzia hapo. Angalia Samatta kudondoshwa ndani ya box akadai penalty, haikuwa penalty, ni sawa. Baada ya pale reaction ya wachezaji wa Stars ndio ilihama. Alafu unakuja eneo la ulinzi unasumbua mchezaji hatari kama yule Cedric Hamisi, unashindwa kucheza na akili yako. Yani kucheza kabisa hapa mimi niko timu ya taifa, timu inanitegemea. Yani unatoka nje ya misingi yako ambayo unatakiwa kucheza. Ndicho ambacho kitugharimu. Na kubwa zaidi kwa Mkude, tunajua amekuwa na tabia za tofauti. Yani ukishanifanyia tukio lazima na mimi nirejeshe, aidha kwa pale pale au kwa wakati mwingine. Kwa ukija kuliangalia tukio, yani ukiangalia tukio la kupewa kadi nyekundu, aliyesukumwa ni yeye.
Kwa hiyo ni mzee wa ng'ado kwa ng'ado, ukifanya lazima nirejeshe.
Alishindwa kuwa, yani alishindwa kupoa kwenye tempa yake. Kwa sababu wakati amefanywa foul, Samatta naye alisukuma mtu pale pale. Tuangalie tukio kwa umakini zaidi, unaona? Yani yeye ndo kachezewa foul, lakini analalamika mpaka wapi? Umeenda kulalamika sehemu sahihi? Reaction uliyofanya ilikuwa ni reaction sawa sawa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa una haki, nilikuwa mimi ni mwamuzi, ni kweli ningekupa kadi ya njano kwa sababu umeanzisha vurugu.
Na sio kwamba mwamuzi alikuwa harsh sana kwa Stars.
Sifikirii kwenye hiyo engo.
Tutulie hapo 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 hapo. Nataka tusije tukaondoka katika hiyo engo. Charles Abel, kadi nyekundu ambayo amepewa Jonas Gerard Mkude ilikuwa ina ulazima kwa Mkude kama ameilazimisha sana hivi ile kadi Mkude.
Na alianza kuilazimisha kabla hata ya hiyo. Yaani tukio ambalo ameonyesha kadi ya pili ya njano ni tukio la pili la Mkude katika mchezo wa jana ambalo litakiwa alimsababisha apate kadi tena nyekundu.
Apate kadi nyingine ya njano.
Sababu kuna muda Stars ilikuwa inafanya shambulizi, Mkude alikuwa anafanya faulu ambayo haikuwa na sababu kwa mchezaji wa Burundi, ambayo kama mwamuzi wa mezani sijui kama aliona au hakuiona, pengine aliiona akaamua kuinyamazia.
Haikuwa na sababu. Ndio.
Lakini kama unacheza mechi za kimataifa na waamuzi ambao wako wanazingatia sheria na hawana mchezo, maana yake alikuwa anapata kadi nyekundu mapema. Mimi nilichokiona ni kwamba Jonas alikuwa hayuko mchezoni. Yaani kuna muda alikuwa ameshaondoka mchezoni. Sasa mchezaji ukishaondoka mchezoni mapema, yani ukishachoka maybe unaweza ukafanya vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza vikakugharimu, ndo kama kile.
Walimtoa mchezoni mapema
Mimi nilichodhani mwalimu pengine angeweza kufanya sababu ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Jonas Mkude, lakini kwa bahati mbaya wakati ndio anakwenda alimsengi kupasha ndio ikatokea ile kadi.
Jonas Mkude.
Kwa hiyo kimsingi kwenye kadi ya Jonas Mkude jana sina lawama kwa Martin Sanya.
Na sio kwamba unaungana na wale ambao wanasema mwamuzi alikuwa harsh sana jana,
Ingawa sasa ukija kwenye reaction ya mwamuzi, sasa ukija mwamuzi kama mwamuzi, hilo ni jambo ambalo halina utata. Jana Martin Sanya alionekana kuwa harsh sana, na hasa kwa wachezaji wa Stars. Pengine wasiwasi wangu ni kwamba labda alikuwa na hisi kwamba akichezesha katika namna nyingine labda ingeonekana anaibeba timu ya nyumbani. Na hii ni ushauri tu hata kwa shirikisho kwamba iwapo kunakuwa na michezo mingine kama hii, sio mbaya kama wakipata hata waamuzi kutoka nchi jirani, kwa sababu rekodi ya Stars katika mechi za kirafiki kama hizi mara nyingi zimekuwa ambazo zikichezeshwa na waamuzi wa nyumbani zimekuwa hazina taswira nzuri. Nakumbuka kuna mechi
au tuende hata Tanzania visiwani pale Zanzibar.
hata Tanzania visiwani ingekuwa ni vyema. Kuna mechi ilikuwa ni Stars na Malawi, walicheza uwanja wa Uhuru. Kulikuwa na kadi nyekundu sana namna hii Erasto, mchezaji ambaye naye alifanya kosa la kizembe katika tukio la kawaida, wanakwenda wanamprovoke mwamuzi anawapa kadi nyekundu wachezaji wawili. Kwa hiyo si taswira nzuri kiukweli.
Toby, umekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, na wanasema kimya kingi huwa kina mshindo mkubwa. Pengine umekuwa kwenye tafakuri jadidi sana. Kadi ambayo amepewa Jonas Gerard Mkude, kwako umeitazamaje?
Kabisa, wenzangu wameelezea hapa tafakari nzuri kabisa, kwa maana kwamba kwa uzoefu wa Jonas Mkude kwenda kucheza nje ya Tanzania, kucheza mechi za ushindani wa namna hii, akitumika kwa muda mwingi sana akiwa na Simba, mechi za ushindani, mechi nyingi sana. Ukishapata kadi ya njano mapema sana na tempa ya mechi linakuja linakutokea tukio kama hili, unaenda kutafua, yani unaona kama mtu ambaye anaenda anaachana na kazi yake ya msingi kucheza mpira, anaenda Kuna kazi nyingine ya kushout. Najua unapocheza tempa au damu inachanganya, lakini ukishajitambua kutokana na uzoefu wako kucheza muda mrefu, una kadi ya njano, unaenda kumshika mwenzako shingoni kama unamkaba, ndio kimeweza kutokea tatizo kama hili. Kwangu Mkude alistahili kupata hiyo kadi, lakini yeye mwenyewe kwa nafasi yake alibidi azuie tempa yake. Lakini pia tukija kinamna yenyewe, yani kwa maana mazingira yenyewe kadi nyekundu, miongoni mwa sababu ambazo akasema zilichangia sisi kuweza kupoteza mchezo, licha ya sababu nyingi ambazo tumeweza kuelezea, ni hii kadi nyekundu. Kukosekana kwa Mkude au kupungua kwa mtu mmoja ndio wenzetu waliweza kupata bao. Lakini pia unaweza kuona hata mazingira ambayo yalikuja kufungwa bao ni mazingira ambayo shuti ambayo ilipigwa katika mazingira kama tungekuwa labda na watu kamili katika eneo la kiungo mkabaji, huenda mpira labda kabla hujamfikia Abdallah Sebo, kiungo mmoja ambaye alikuwa anacheza katika ile eneo, angeweza labda kuhold au kuweza kumdisturb yule mfungaji ambaye alifunga. So far Jonas kwa upande wake hanahusika kwenye hii kadi nyekundu, lakini pia amekuwa sehemu au imekuwa sababu ya sisi kuweza kupoteza mchezo wenyewe.
Imekuwa sababu ya kuweza kupoteza mchezo wenyewe. Ni maneno hayo ya Tobias Sebastian, mchambuzi wangu kijana kabisa, damu mbichi inachemka na imechangamka kweli kweli. Na sasa moja kwa moja tuende tukalitazame bao lenyewe ambalo limefungwa na limeamua mchezo wa jana kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Mrugamba. Namna ambavyo goli limefungwa, wanasema big moment kwenye mchezo wa football ni goli kufungwa. Ndio maana hata watangazaji wakati mwingine huwa tunapata uchizi na ukichaa wa kutangaza magoli jinsi ambavyo yanakuwa yanafungwa. Twende sasa moja kwa moja tukalimulike na tukalitazame goli lenyewe lilivyokuwa limefungwa katika mchezo wa jana. Ilikuwa ni goli fulani hivi ambalo unaweza ukasema kama kulikuwa kama kuna deflection ambayo imetokea pale, lakini mpira kama umekataa wenyewe hivi.
Yes, ni hapana, ni kabla wakati Saido ana shoot, Abdalla alikuwa anataka kwenda kublock. Sasa wakati Abdalla Heri Sebo ambaye anataka kwenda kublock ule mpira, nafikiri ukaenda ukagonga katika mguu wake, ukaenda ukapita pembezoni mwa kulia kwa
Abdallah Kheri Sebo.
Lakini I'm not sure kama ilikuwa deflection.
goalkeeper.
Wakati hapo hapo tunakwenda kulitazama ile goli, hebu tumzungumze kidogo Abdallah Kheri Sebo. Ameonekana kuwa ni wa tofauti kabisa wa misimu miwili mitatu nyuma iliyopita. Ameaminiwa, amekaa katika ukuta wa timu ya taifa ya Tanzania pale nyuma. Unamuona wapi Sebo katika miaka miwili mitatu ijayo?
Mimi ni mchezaji ambaye kwanza amenishangaza. Unajua katika kikosi cha Stars tumekuwa na bahati sasa hivi ya kuibua mchezaji mmoja ambaye anaingia moja kwa moja na ana perform tofauti na bahati nzuri ni wachezaji wa nafasi ya beki wakati, sababu mwanzoni tulianza na Mwamnyeto, kama nakumbuka mechi yake ya kwanza ilikuwa na Rwanda. Performance yake ilikuwa very very superb, yani alionyesha kiwango kizuri japo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza anachezea Stars. Lakini tena jana tumemwona Sebo, ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ambayo tulitegemea wanakutana na mastriker kina Cedric Hamisi ambao wana experience na wazoefu kina Saido Berahino, lakini angalia ile jinsi alivyokuwa ameonyesha kama ni mchezaji ambaye tayari ana uzoefu, ana ile hali ya kujiamini.
Ya kwanza ana experience ya kutosha
Kuna mpira mmoja unaona alifanya makosa, wakawini Burundi wakafanya shambulizi la haraka, lakini angalia namna alivyokwenda kufanya ile tackling, ule mpira akauokoa.
na akaucheza,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye performance yake kwa jana kwanza lazima tumpongeze na
tumpongeze. Unaweza ukasema ni wale unsung hero, eh? Hata kwenye kikosi cha Azam ambacho ndio wanaongoza ligi kuu hapa nyumbani Tanzania bara, ndio amekuwa beki akicheza pale na pacha Yakubu.
yeah, of course. Yeah. Kwa hiyo kimsingi ni mchezaji ambaye kama anajitunza. Unajua shida kubwa ambayo inaleta ugumu ni mwendelezo wa kile ambacho unakifanya, ubora wako. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye atatusaidia.
Asante sana Charles Abel. Tuzitazame nafasi ambazo pia wamezipata Burundi katika mchezo wa jana. Kulikuwa kuna nafasi kadhaa hivi ambazo walizipata, lakini walinzi wetu pamoja na mlinda mlango David Mapigano, Robert Kisu alifanya kazi kubwa sana. Angalia, hizi ni miongoni mwa nafasi ambazo walizipata Burundi.
Kabisa Ahmed, kwamba kwa haraka haraka nafasi ambazo zilikuwa labda kama pengine si ubora wa David Mapigano Kisu ambaye alicheza mchezo huu, pengine sasa tungekuwa tunazungumza idadi nyingine ya magoli tofauti na bao moja ambayo tulofungwa. Mapigano haswa kwenye kipindi cha pili, mbona alicheza nafasi tatu ambazo zilikuwa clear kabisa.
Clear chance.
Yes, wakina Saido, mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili anavaa jezi namba 11, ni nafasi ambayo
Yeah.
Boniface Kalib Bimenyimana
yes, ni nafasi ambayo kama tungekuwa na goalkeeper ambaye si mzuri, pengine sasa tulikuwa tunazungumza kitu kingine, lakini Chaza ametoka kuzungumza ubora au utajiri ambao tunaanza kupata katika eneo la mabeki wa kati, kwa maana uwezo alionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto, Abdalla Sebo, lakini pia nje tuna mchezaji ambaye anakuja taratibu taratibu, Dickson Job.
Bimenyimana yeye anacheza Slovakia.
Lakini utajiri mwingine ambao tunao sasa hivi ni katika eneo la goalkeeper.
Dickson Job la goalkeeper.
Mapigano anacheza, lakini nje una mtu kama Aishi, goalkeeper bora msimu minne mfululizo kwenye ligi, lakini pia una Metacha Mnata ambaye pia anakuja.
Kuna Aishi Salum Manula. Kweli kweli.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho pia ameonyesha David Mapigano, pengine kama si ubora wake katika hizo nafasi nne nafasi tano ambazo atengeneza Burundi, tungekuwa tunazungumza Kitu kingine lakini pia kwa haraka kidogo mwamuzi, mimi mwamuzi kwangu nilimuona si kwa Stars tu, hata kwa timu ya taifa ya Burundi kuna move moja ilikuwa ni penalty kabisa.
Kwa maana alikuwa hashi, alikuwa mkali kidogo.
Alikuwa hash Alikuwa mkali, lakini pia maamuzi yake alikuwa kama anaweseka. Kama kuna shambulizi moja walifanya wa Burundi. Mimi nilipata nafasi ya kuangalia marudio baadaye. Kama nafikiri niseme kama angekuwa karibu zaidi au angelifuatilia kwa tukio kwa karibu zaidi, ilikuwa penalty ambayo Burundi walikuwa wanastahili kupata penalty. So far Burundi walitengeneza nafasi nyingi, ambacho mimi niliona Burundi je, tulikuwa tunawafunga sana mara nyingi mechi za karibu karibu hapa tumewafunga. Wakati sisi tunawafunga, wenzetu waliweza kuchukua ile kama homework, walikuwa wanaenda nyumbani wanajipanga.
Wanajipanga.
Safari hii wamekuja kwetu tunaenda kushindana, lakini sisi tulikuwa tunacheza nao kama kwa mazoea. Ndio jambo ambalo naweza kusema miongoni mwa jambo ambalo sababisha sisi kupoteza ni hilo. Kiukweli Burundi walifanya
Wakati tunazitazama nafasi ambazo wamezipata Burundi, nafasi moja ambayo mimi niliona ilikuwa ni ile ya Bonfils Caleb Bimenyimana. Unaweza ukasema lile bao la kisigino ambalo alikuwa anataka kufunga, lakini umakini na utimamu wa mlinda mlango, alikaa katika eneo sahihi na akacheza na alama za nyakati za mpigaji ule mpira, akafanikiwa kuiweka Tanzania katika eneo salama. Tunazungumzia nafasi ambazo wamezipata Burundi. Ngale, ulitazama vizuri kweli huu mchezo? Mimi nilirejea saa 4 nikaketi nyumbani nikaa na utazama kwa mara ya pili.
Mimi nimeurejea na nimefanya marejeo ya kutosha tu. Ukiangalia the way ambavyo David Kisu mapigano, unaweza ukasema ni kijana ambaye yani ligi imeanza na yeye amejitokeza. Watu wakasema kwa nini ameanza? Binafsi mimi naamini kwenye uwanja wa mazoezi unamuonesha mwalimu kitu gani. Yani huko ndio unakopata jawabu sahihi la mechi yako husika, nani anaenda kuanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mechi ya jana alituonyesha pia kwa nini alitakiwa kuwepo kwenye ile mechi tena, haswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kumwacha Aishi Manula kaa bench. Hilo ni jambo la kwanza kumhusu mapigano. Lakini ukiangalia mchezo husika mpaka mashambulizi yanayofanyika kipindi cha pili, Burundi ndio walifanya kazi kubwa sana ya kushambulia Tanzania, kwa sababu waliona wameshatoa nafasi kwa Tanzania wacheze mpira, wameshindwa kutumia nafasi, sasa ikawa ni zamu yao. Angalia sababu ambazo walikuwa wameifanya, sababu ya yule bwana mdogo alivaa namba 11, jina lake kidogo refu refu gumu, lakini
Bonfils Caleb Bimenyimana.
Bimenyimana, ukimwangalia yule alikuja kubadilisha mchezo moja kwa moja, na pengine alikuwa na partner nzuri sana yule Nzeima na ambaye alikuwa anacheza na Steve pale katikati.
Nzigamasabo.
Yani the way ambavyo alikuwa akipata mpira.
Steve Hebu tamke kwanza kidogo. Anaitwa Nzigamasabo mchezaji wa Namungo.
Nzigamasabo Steve, Wa Namungo FC. Yani unamuona ni mtu ambaye akipata mpira hafikirii tuko wangapi.
Ndio.
Acha nikafanye maamuzi.
Kabisa kabisa.
Mohamed Hussein kipindi cha pili alikuwa hana time ya kwenda juu.
Ambaye ni mlinzi wa kushoto Tanzania.
Mlinzi wa kushoto. Alikuwa hana huo muda wa kupanda juu. Lakini angalia baadaye akaingia mshambuliaji wa Namungo tena akaingia Bigirimana Blaise.
Bigirimana
Blaise.
Yani movement zikawa ni zile zile kwamba sasa walioingia wamekuja kubadilisha mchezo kwa ajili ya kupata matokeo, kitu ambacho sisi tulishindwa kucheza na alama za nyakati. Kwa hiyo wao waliweza kutuwin eneo la ulinzi, kwa maana wachezaji wao walikuwa na faida ya urefu, mpira juu walikuwa wana win, lakini pia kuwin second balls ilikuwa ni tabu kwa Tanzania. Yani mpira wanashambuliwa wakiokoa, sisi mchezaji wetu anakuwa ni mtu wa kufukuza mpira akaupate na sio aende akaupate mpira asogeze mashambulizi katika lango la timu pinzani. Hiyo pia ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kabla ya goli nafasi kutengenezwa zilichagizwa na mabadiliko ambayo waliyafanya Burundi kuleta wachezaji ambao wenye kasi, lakini pia wenye mentality ya kwenda kutaka kupata matokeo moja kwa moja kuliko kusubiri kama ilivyokuwa mwanzo kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Ni Salama Ngale, mchambuzi wangu amekuiva kweli kweli, akipita kwenye uchambuzi wa kina kabisa mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi, akizungumzia nafasi ambazo alizipata Burundi. Yumkini yako mengi ya kuzungumza hapa, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi na kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya uchambuzi wa kina kabisa. Baadaye tutaangalia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tafadhali usiondoke kwenye runinga yako, kuna mengi ya kuyatazama. Naam, karibu tena kwa mara nyingine mtazamaji wa Azam TV. Mara baada ya kupata mapumziko mafupi, tulikuwa tuna meza mate yenye afya na mate yenye akili. Tumerejea tena hapa ndani ya dakika 90 kukupitisha kwenye matukio kede kede, mchezo wa kimataifa wa kirafiki, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwaalika timu ya taifa ya Burundi, na hatimaye tumeshuhudia bao moja likifungwa. Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli kwa upande wetu, kwa sababu tumepoteza ule mchezo na pengine ungetupa alama na pengine ungetoa nuru katika michezo ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Tunisia Hapo baadaye. Kwa sasa tuijadili baada ya kadi ya Jonas Gerard Mkude, mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya. Alimtoa Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, akaingia Muzamil Yasin, lakini baadaye Ali Msengi naye akaingia baada ya kadi nyekundu ya Jonas Gerard Mkude. Mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu yameweza kuzaa matunda ama yalikwenda kudidimiza jahazi la timu ya taifa ya Tanzania? Tuanze na Charles Abel. Mwamba wewe.
Kwa ulinzi yalisaidia kwa namna moja au nyingine, lakini kwa maana ya ushambuliaji yaliumiza kwa sababu tayari alivyotoka, yani maana yake nguvu iliyokuwepo mbele ilipungua, na hata ile hofu ya walinzi wa Burundi na viungo wao wa chini iliondoka, kwa sababu unajua mchezaji kama Mbwana Samatta, top scorer ambaye anajua kufunga wa timu, anapotolewa maana yake unaondoa ule uhuru ambao walikuwa wananyimwa mwanzoni wachezaji wa Burundi uka haupo. Yani
Kwa pengine bora angemtoa Msuva akamwacha Samatta.
Na hata Msuva naye hakustahili, yani bado sio mchezaji wa kutoka, kwa sababu hawa ni top player ambao kila mmoja katika jicho la wachezaji wa Burundi wanawatazama, na tukumbuke kwamba hata huyo Msuva mwenyewe ndio aliwanyamazisha Burundi kwao.
Ndio wanawatazama wao. Tena hata mwalimu anawaambia target man fulani fulani fulani, yani mnavyoingia kuna watu watatu au wawili lazima muwe nao makini.
Kwa hiyo ya. Kwa hiyo yes, na muda ambao Mbwana alitoka tayari alikuwa Ditram ameshaingia.
Ditram Adrian Nchimbi.
Unajua sifa ya Ditram ni striker mpambanaji, lakini sio striker ambaye anaweza akatunza mipira akamchukua mtu wa kwanza akamchukua mtu wa pili kama anavyofanya Samatta. Sasa katika mechi ambayo tayari ameshatoka mtu wa kiungo wa chini au labda let's say beki anapotolewa, unapopunguza mtu mmoja mbele, lazima uwe na mtu ambaye anaweza aka hold mipira akaifanya timu isogee na kuwalazimisha mabeki wa timu pinzani kubaki katika eneo lao.
Sawa sawa.
Lakini anapokuwepo sasa mtu kama Ditram Nchimbi, maana yake hata wale mabeki ule uhuru ambao walikuwa wanaukosa wakati Samatta yupo unarudi na tulimzungumzia kwa mfano mwanzoni Bimenyimana. Angalia namna ambavyo alikuwa anatunza mipira. Burundi unakuta timu nzima iko mbali na zone ya Stars ya kujilinda, lakini unaona anaitunza mipira na walazimisha mabeki wa Stars kubaki katika eneo lao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naona kwamba kutoka kwa Mbwana kuliwapa nguvu Burundi. Safu yao ya ulinzi ikasogea, wakawa wanacheza uhuru wa kucheza mipira kuanzia kwenye eneo lao, lakini kwa namna moja au nyingine Stars ilitusaidia kidogo kurudisha kile kitu ambacho kilikuwa kinakosekana pale katikati kwenye
Van Gaal mbali na kutoka Mbwana, lakini pia Faisal Salum Abdallah Feitoto naye akatoka. Tumeona Mzamiru Yasin na Ali Msengi wameingia. Wewe kwako unaona timu ilitulia kidogo, tumepunguza mashambulizi ama ndo tulikuwa tunawakaribisha Burundi kwenda kutushambulia?
Ilikuwa ni bahati mbaya kutokana na muda. Yaani muda ambao tulifanya mabadiliko ulikuwa ni muda ambao timu iko kwenye pressure zaidi ya kuhitaji kupata matokeo kuliko kufanya mabadiliko ya kuhitaji mtu labda aende akafute makosa ya fulani. Mfano sababu ya Idi Nado. Yaani unamtoa Nado unamuingiza Nchimbi. Unauliza unataka kuongeza nini katika eneo la kushambulia. Yaani kwa sababu Nado ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, anafanya dribbling yes.
Na mpira ana spidi, ana uwezo wa kukaa na mpira.
Unamuingiza Nchimbi ambaye yeye mwenyewe kuficha mpira ni kidogo sio mzuri, ila na
Watu wa mpira wanasema footwork yake sio nzuri sana.
sio nzuri, yes, sio nzuri. Kwa hiyo unajua unataka kufanya mabadiliko ya namna gani, unahitaji nini katika eneo la kushambulia. Hilo ni kwa sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, ametoka Mkude, timu imeshapungua, unamuingiza Ali Msengi. Msengi ambaye binafsi kwa pressure, yani simuoni kama angeweza kuhandle pressure ile, kwa sababu eneo ambalo alikuwa anacheza Mkude alikuwa anacheza karibu na walinzi wa Tanzania ili kushusha pressure kwa watu ambao walikuwa wanakuja, na ndio maana makosa mengi ambayo alikuwa anafanya Mkude alikuwa ni karibu na box, ndio sema ambao alikuwa anacheza yeye kwa mchezo wa jana. Sasa kama unamuingiza Msengi kwa muda ule, alimpa role ipi mwalimu ya kucheza? Either akae na kina Nondo Mwamnyeto au akasupport timu iende kushambulia kwa maana acheze juu. Unaona alivyoingia Mzamiru Yassin, unajiuliza aliingia pia kwa role ipi? Kwenda kufuta makosa ambayo Msengi alikuwa anayafanya kama alituma kae chini, ama anaenda kuingia kutengeneza mazingira kusaidia timu wakati kushambulia, kitu ambacho binafsi sikupata majibu ya haraka haraka kocha alikuwa anawaza kitu gani. Lakini ukiangalia kikosi cha jana cha Stars kwa ambavyo kwa kimecheza eneo la katikati ana kikosi kizima, labda kwa mtazamo wangu labda mwalimu alifikiria vitu viwili au vitatu zaidi.
Hii nafasi wakati unajaribu kuelezea hii nafasi hii ya Simon Happy God Msuva iliwanyanyua Watanzania kwenye viti.
Ya Msuva.
Almanusura bado kiduchu tu.
Almanusura hiyo.
Mimi wakati naangalia mpira nilikuwa nimekaa na jamaa mmoja hapa pembeni, nikamwambia kwa jinsi mpira alivyo receive ule Msuva, Nikamwambia Msuva hawezi kukosa ile nafasi. Lakini bahati mbaya tu imetokea, ameplace vizuri, milingoti imeweza kumnyima kuweza kufunga bao.
Kwa hiyo
Lakini pia kwa mazingira haya ilibidi, yani kwa hiki ambacho amekifanya Msuva, huu ubora ambao unaonekana Msuva kupita kwenye nafasi kama hii.
Hiyo hapo.
Hiki kijana nacho tulikosa kitu cha namna hii. Ukiweza kuangalia nafasi ambayo tunaweza kutengeneza, tunafika kuna moja kama ile Ndemla tumefika paka pale. Huyu Msuva ameingia, Mbwana ameingia, anapiga shot pass. Kuna nyingine pia Idinado tena anamuelekeza kabisa Samata ingia na kuwekea cross hapo mbele.
Akaipiga na mguu wa kushoto.
Yes, akapiga na mguu wa kushoto akaenda
Nasikia haijatua ile mpaka leo bado ipo, imeonekana Mwanza.
kabisa kabisa. Ambacho nilichotaka kuzungumzia mimi kwanza kuona huu ubora wa Msuva ambaye ameonyesha kwa staili hii. Maybe labda kwa hiki ambacho tumekifanya hapa tulibidi tuweze kufanya vingi kama hivi, labda kingeweza kuzaa kitu kingine. Lakini ulikuwa na
Turudi kwenye swali la msingi la mabadiliko. Nafikiri Ngale ametembea sana katika
Mabadiliko, kwa hiyo
ndio.
eneo hilo. Hebu na wewe tuongezee kidogo hapo kwenye swala la mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu Etienne baada ya kadi nyekundu ya Jonas Gerard Mkude, akamtoa pia Mbwana Ali Samatta, nahodha na kiranja katika mchezo wa jana kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Kwa mabadiliko baada ya Jonas Mkude kupata kadi nyekundu kuweza kumuingiza Ali Msengi, kwangu mimi nafikiri mwalimu alikuwa na mlengo ule ule, kwa maana kwamba amepunguza kiungo mkabaji aweze kumuingiza kiungo mwenye kaliba ya ukabaji, kwa maana Ali Msengi akicheza mechi ya kwanza kwa historia, kwa maana mechi ya kwanza akiwa na timu ya taifa Tanzania, kwangu sina shaka katika eneo. Lakini shida niliokuwa nayo Bwana Ahmed, sisi shida yetu kubwa ilikuwa ni kutumia zile nafasi ambazo tunaweza kutengeneza.
Kuzifunga.
Kuzifunga. Tumetengeneza nafasi, ilikuwa ni kuweza kuweka mpira nyavuni. Kwa kaliba ya Ditram ambaye sasa hivi amecheza mechi ukiweza kuangalia Yanga amecheza ligi 5 mpaka sasa hivi, sidhani hata kama magoli mawili amefikisha. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mtu, kwangu mimi labda ambaye nilikuwa nafikiria yule Thomas ambaye hii ya Kapombe.
Sasa hizi nafasi hizi bana hizi.
Hiki ambacho tulikuwa tunakikosa. Tulikuwa tunahitaji mtu ambaye labda kwa yule Thomas ambaye Thomas Mlengo ambaye aliingia baada ya dakika 2 kumalizika.
Thomas Ulimwengu tutaizungumza hiyo.
Baada ya dakika 1, yes. Labda mimi ndio nilikuwa nafikia kwa kaliba, labda uzoefu, timu anaocheza, maandalizi anayofuata, labda sijajua performance yake kwa sababu mwalimu ndio yuko nao mazoezini, labda kutokana na uzoefu wake akicheza muda mrefu mechi kama za namna hii angeweza kuongeza kitu pale mbele.
Tutaizungumza hiyo.
Sijajua mwalimu
Haya, hapo hapo, je, mabadiliko ambayo aliyafanya kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto ambaye alikuwa anacheza chini pale akicheza pacha na Jonas Gerard Mkude kama pivot hivyo, walikuwa wanacheza kama double pivot pale chini.
Walikuwa wanapishana, kuna muda Ndemla Faisal walikuwa wanacheza hivi, mmoja akiwa namba 10, mwingine anakuwa namba 8. Kwangu hao viungo wote wawili, Faisal Salum ambaye umetoka kumtaja hapa sasa hivi, alikuwa na performance nzuri, ameonyesha ubora wake. Nadhani mwalimu labda mapumziko sababu ya kumtoa Saidi Hamis, nadhani labda uwepo wa mtu kama Faisal Salum ingeweza kuongeza kitu, lakini kutoka kwa Fei naona kuna ubunifu ambao ulipungua katikati mwa uwanja.
Ulipungua.
Yes.
Shazabel, una cha kuongezea kutoka kwa Faisal Salum Abdallah?
Asili. Hapana.
Ubunifu umepotea kwa ujumla wake.
Alichokisema Toby iko right.
Ngale,
kuhusu Fei
kwa Faisal Salum kutoka kwenye ule mchezo. Maana tunaona baada ya kutoka, yani kilichokuwa kinasubiriwa kwa tafsiri ya haraka, maanake kilichokuwa kinasubiriwa kwamba kama vile Mkude atoke afungue milango ya wachezaji wengine pia na wenyewe kutoka.
yani Mimi nilichokuwa na nimefikiria baada ya Mkude kupewa kadi nilikuwa namuwaza Mzamiru kwa haraka. Kumbuka kwenye benchi kulikuwa kuna Sure Boy, sawa? Alafu kulikuwa kuna Nchimbi, si ndio? Ndio watu ambao pengine, alafu kulikuwa kuna Thomas Ulimwengu, si ndio? Nikafikiria kumuondoa kutoka kwa Mkude, unampa nafasi akacheze Mzamiru.
Angalia, nitarudi kwako Ngale. Hii mimi jana ilinipa ukakasi. Kulikuwa kuna offside kweli?
Ilikuwepo
Offside clear. Ilikuwa
Hii
clear kabisa.
offside, eh?
Mpira
ni offside, yeah.
Clear kabisa.
unapigwa tayari, Msuva ameshazidi.
Shazidi. Hii clear kabisa.
Ameshazidiwa hapo.
Nafikiri ni ile ya pili. Kuna moja Msuva alikwenda, alienda akarudi, alafu mpira ukapigwa tena ndo akaingia.
Ndio. Kwa ile ilikuwa ni offside clear kabisa.
Hii ilikuwa ni offside tumeona wote, lakini kuna moja ambayo nimeiona kama mwamuzi msaidizi alipuyanga kidogo,
Yes.
Ilikuwa kipindi cha pili.
aliteleza, eh?
Haikuwa offside.
Haikuwa offside, ilikuwa
Haikuwa offside.
Kwa sababu wakati Msuva yupo katika eneo la kuotea, pasi haikupigwa.
ni onside. Yeah.
Haikupigwa, amerudi tena.
Wakati tayari ameshaondoka, ameshavunja mtego wa kuotea, mpira unapigwa, ndio akachomoka.
Amevunja.
Kwa hiyo nadhani pale mwamuzi msaidizi alimwangalia kwa sababu Msuva yuko mwenyewe. Akaona.
Tuendelee Tobi, maana picha hizi zimetufanya turejee nyuma kidogo tuangalie matokeo ambayo yalikuwa yanajitokeza hapo.
Salamu ndio ulikuwa unazungumza?
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ukiangalia mimi binafsi wakati mwalimu anamuinua Pasha Alimsengi, akili yangu kwa haraka ilikuwa imekliki kwa Mzamiru Yassin kwa sababu namna ya kuhandle pressure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu anakuofa vitu gani akiwa yuko ndani ya uwanja.
Uwanjani.
Anaweza kuisaidia timu mashambulizi mfano kwenye klabu ya Simba, lakini pia Ana uwezo wa kuutunza mpira alafu ukaenda katika eneo husika, ijapokuwa kwenye mipira ya mbali kidogo Mzamiru amekuwa anateleza kwenye hilo eneo, lakini kukaa na mpira mguuni ingekuwa angeweza zaidi kuhandle pressure.
Ndio.
Sasa ameingia Ali Msengi, unaona timu inahitaji kupanda juu, yeye yuko wapi na kwa wakati upi? Hata goli ambalo limefungwa kwa Mkude angekuwepo wakati ule mpira unapigwa katika lile eneo, ungeona uso wa kwanza ni kumuona Mkude afu unafuata mabeki wengine, lakini ukiangalia the way ambavyo situation imetokea, huoni mtu ambaye anatakiwa kuwepo katika lile eneo kama yupo katika eneo sahihi. Kwa hiyo yes.
Lakini salama huyo Msengi anacheza na Mamelodi huyo tena dakika 90. Yaani pressure ya kucheza na mbao.
Sijakataa. Unajua
Mtu anacheza na mbao na mtu anacheza na Mamelodi, yani uwezo wa kuhandle pressure.
kuna kitu kimoja. Wakati unasema za Mamelodi, niambie mimi na wewe umepoteza muda wako kiasi gani kwenda kuangalia mechi za Mamelodi na za Ali Msengi?
Yani kacheza against Mamelodi. Yani Mamelodi as Mamelodi.
Mimi ndo nakwambiaje? Mimi sijakataa wala sijabisha. Umepoteza muda wako kiasi gani kwenda kuangalia game za Msengi?
Nadhani hii hapa wakati tunabishana hapo kwenye Msengi na kafunga kwa mjadala kidogo, alafu tarudi tuitazame hii ambayo tulikuwa tunaizungumza pale awali.
Yeah, offside.
Msuva kama alitembea, hii ni offside.
Offside, offside. Offside. Hii pia nayo ni offside.
Hii nayo ni offside eh?
Tuliona vibaya jicho letu. Kasi ya mchezo tushinda kwa sababu mtazame mpira haujapigwa tayari,
Tuliona vibaya. Angalia, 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 angalia mpira. Hapo mpira ndo unatoka. Tazama wale mabeki wawili.
haujapigwa bado, haujaondoka kwa mpigaji.
Sawa.
Tayari Msuva ameshazidi.
Sawa.
Mtazame Msuva alipo. Alikuwa ameshazidi tayari.
Kabisa.
Kwa hiyo tumemhukumu Komba.
Was offside.
Bwana Komba tusamehe bwana. Ilikuwa offside. Mtazame Msuva haujapigwa bado mpira.
Tuone tena, tuone tena.
Tayari ameshazidi. Mtazame Msuva alipo.
Was offside. Ilikuwa ni offside.
Komba tusamehe bwana.
Anasio Komba mwamuzi msaidizi yule.
Yule Komba, Frank Komba ndio mshika bendera yeye.
Yule Frank Komba. Nilijua mwamuzi wakati alikuwa
Alikuwa Martin Sanya.
Martin Sani.
Martin Sanya. Sawa.
Ndio.
Frank Komba amefanya kazi yake ya sawa sawa, na nafikiri kwenye kipenga cha mwisho Osman Kazi ataweza kuizungumzia kwa kina kabisa hii na kututoa ukakasi. Tutazame kiwango cha Robert Mapigano Kisu, mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kabisa jana kwenye kiwango chake, mmekitazamaje kiwango cha Robert Kisu?
Kabisa kwangu mimi alikuwa na kiwango kizuri kabisa kama awali nilivyotoka kuzungumza. Ukiondoa bao hili ambalo Stars walipoteza, ni shuti ambalo ukiondoa hii nafasi ambayo Burundi waliweza kutumia kuweza kufunga bao, alikuwa nafasi tano ambazo tumetoka kuzungumza, tatu zikiwa kipindi cha pili ambazo kama si ubora wake pengine sasa tulikuwa tunazungumza kitu kingine. Lakini pia naweza nikasema miongoni mwa sababu ambayo mwalimu Etienne ameamini kuweza kumpa kama chaguo la kwanza kuweza kucheza mchezo huo dhidi ya mbele ya Aishi pamoja na Metacha Mnata, performance ile ambayo alikuwa anaonyesha kwenye ligi dhidi ya kikosi cha Azam, mechi tano akiruhusu mabao mawili akiwa na clean sheet 4, mechi moja tu kuweza kuruhusu mabao mawili ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Kagera Sugar akifungwa na David Luende pamoja na Yusuf Mwiru, lakini mechi zingine zote hakuruhusu mabao. Ndio hiki ambacho ameenda kukionyesha katika mchezo. Ameokoa mashambulizi ambayo kwa golikipa ambaye ana kiwango cha kawaida pengine tungeweza kusema kitu kingine. So far David Mapigano Kisu alikuwa na mechi nzuri.
Kwenye hili goli wakati Stars wanafungwa, nani wa kumpa sifa? Tumsifu mpigaji ama tubeze safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Tanzania na namna ambavyo ilikuwa imejipanga mpaka goli linafungwa? Charles Abel, goli hili lilivyofungwa, nani ya kumsifu? Ni mlinda mlango, ni mpigaji ama tuseme safu ya ulinzi haikuwa imekaa katika maeneo ya sawa sawa?
Mimi nailaumu safu ya ulinzi kwa sababu ukiangalia mtu amereceive mpira, amepokea mpira, ameinua macho, anapiga, hajapata disturbance ya aina yoyote, na hii ni aina ya magoli ambayo timu zetu zimekuwa zikifungwa sana kwa sababu ukiangalia mnapokuwa mnashambuliwa, jambo la kwanza yani katika basics za kawaida tu ambazo anazihitaji mwalimu, hata tukiwa tunacheza katika ule mpira wa mtaani cha ndimu, mtu na mtu, yani uwezo ukaruhusu, yani man to, yani unajua sawa watu wanasema sijui kuna zone marking, sijui kuna man to man marking, lakini haina maana kwamba ukiwa mnacheza sijui zone marking kwamba mtu anapochezea mpira basi nyinyi amjaribu kwenda
Man to man.
Hebu tulitazame tena ili goli, namna ambavyo unazungumza kwamba unamsifu mpigaji na unailaumu safu ya ulinzi. Alipokea mpira akaucontrol vizuri, kisha akamtazama mlinda mlango akafunga. Huu mpira si kwamba ulimgonga mtu kabla ya kuingia kwenye nyavu, kwamba mlinda mlango alimpoteza.
Mimi binafsi sikuona kama ulimgonga mtu.
Sebo aliufuata ule mpira.
Mimi niona Sebo umemgonga.
Sebo
Yeah.
Mimi jicho langu.
umemgonga.
Yaani wakati jamaa anajiandaa kushoot, Sebo alikuwa kashafika na kuweka mguu.
Watu wetu wa graphics watakuwa watatuletea hapa tuone ile goli namna ambavyo limefungwa.
Ndiyo.
Ni kweli Sebo ule mpira ulimgonga?
Na ndo nafikiri ukapoteza kama vile direction, ukampoteza Mapigano moja kwa moja.
Lakini kipa kama direction kipa karuka usawa ule ule.
Hii hapa tuitazame vizuri wote hapo.
Hapa hapa.
Pasi inapigwa ndani pale.
Akapokea.
Nafikiri
Haujaguswa.
Haujamgonga mtu.
Mpira hujamgonga mtu.
Haujamgonga mtu.
haujamgonga.
Ule umekatwa kibao kata kile. Ameupiga kofi mpira ule. Umeona?
Sebo alienda kuna nili tu, lakini ule mpira sio Hajaugusa ule mpira.
Sebo hajaugusa mpira ule.
Basi kama ni hivyo, safu ya ulinzi ina haja ya kuwajibika.
Na angalia mpigaji wakati anapokea ule mpira.
Yes, kwa sababu
Nyuma yake kwenye zoni yake kuna watu watatu. Yaani ukirudia ile goli.
yani
Kuna watu watatu wa Stars ambao wote yule mtu yuko mbele yao.
Na ndio maana nikasema mwanzo. Yaani angalia eneo ambalo incident inatokea na mtu ambaye anakwenda kufanya cover up ya ule mpira ni Abdallah Heri Sebo. Wakati Sebo yuko pale, unajiuliza mpaka anafika katika lile eneo wengine wako wapi ama walikuwa wanafanya nini mpaka mpigaji anakuwa huru kupiga mpira akiwa yuko peke yake na analenga katika eneo ambalo mlinda mlango asingeweza kwenda kuugusa mpira. Kwa hiyo ni wazi kwamba ili commit makosa kwa ulinzi ya Tanzania na ndio maana makosa ama adhabu ikaja kwa upande wao.
Kwa lugha rahisi Bwana Ahmed, kwamba wachezaji wetu watatu mpaka wanne waliokuwa katika ile eneo walikuwa wanakabia macho. Wale wanaamini kwamba ule mchezaji hawezi kufanya chochote. Tukaweza kuangalia mpaka na receive kuna sekunde kama 2-3 ambazo zimepotea. Lakini mpaka anajiandaa kushoot center back kwa maana Abdallah Heri ndo anatoka anajaribu kwenda kublock. Hakukuwa na mchezaji mwingine wa kuweza kumdisturb labda asipige vizuri au namna gani.
Na mimi acha nikuongezee tu hapo hapo katika lugha nyepesi, unaweza kusema walinzi wetu katika goli ambalo linafungwa wamepuyanga, hawajafanya majukumu yao. Tumehitimisha hivyo. Tutazame kiwango ambacho wamekionyesha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo wa jana na kuruhusu kibano cha goli 1-0. Je, kimeleta picha gani kuelekea katika mechi mbili za kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika yani AFCON? Tuna michezo miwili dhidi ya Tunisia katika mwezi ambao unafuata, mwezi Novemba.
Bro, nimeona wale Tunisia wanacheza na Sudani. Bro. Sio mchezo. Kwa maana wenzetu
Picha ya haraka haraka, yani unaiweka Tanzania hapa wanaweka Tunisia.
Mbona unatishia watu ndugu yangu?
No, tuzungumze ukweli. Yaani ifikie kipindi tuzungumze ukweli. Nazungumza kweli kwa maana kwamba mpira una matokeo ya kustaajabisha. Kwa maana kwamba inaweza kutokea timu imesheheni.
Kabisa kabisa.
Kuna muda leo nilikuwa naangalia Mourinho anaelezea mwaka 2010 alivyokuwa na Inter akicheza against Barcelona. Barcelona ina wanaume kweli. Keita, Busquets, Xavi, Iniesta, Messi wapo kwenye moto. Wanacheza na Inter ambao ilikuwa inaonekana kama ni wachezaji wa kawaida akina Diego Milito, Samuel Eto'o, akina Pandev, lakini Mourinho anakuambia alivyowaasesi wale Barcelona, akatoa tu majukumu kwa baadhi ya wachezaji Pandev, sijui Milito, Eto'o, wakaenda kufanikiwa mechi ya kwanza ya robo finali wakapata ushindi wa mabao 3-1. Ilikuwa surprise kwa Barcelona. Lakini ndio mpira upo kwa mazingira hayo. Lakini tukija kwa scenario yenyewe, kwa aina ambavyo nimeangalia wale Waarabu Tunisia, yes.
Tunisia.
Kwa mchezaji mmoja mmoja wana uwezo, kitimu wana uwezo, yani huoni kasoro, nafasi wanaopata, yani ukifanya kosa moja hilo hilo wanatumia. Kwa makosa ambayo sisi tuliyafanya katika mchezo na Burundi, kwa aina wachezaji wale ambao tunaenda kukutana nao, huenda tukazungumza kitu kingine, ingawa mpira una vitu kama hivyo tukazungumza.
Charles, Toby kama anatutisha hivi. Mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 zijazo na sio zilizopita. Kiwango cha jana cha Stars, tuna mechi mbili kufuzu fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON. Tunacheza dhidi ya Tunisia mwezi Novemba.
Tubadilike sana ise.
Kinyonge sana.
Yaani tubadilike na tumuombe Mungu. Unajua wakati mwingine ni bora tuseme, ni bora ukweli usemwe ili wahusika wajiandae. Unajua kuna makosa ambayo wazee timu hamtaki kuyafanya na mnapoyafanya. Jana tumekutana na Burundi. Ni timu ambayo iko katika daraja letu na hata matokeo ya mechi tatu mfululizo zilizopita yanaonyesha hivyo, yani hatutofautiane sana. Lakini unapokutana na timu kama Tunisia ambayo kosa moja inakuadhibu, yani napata sana mashaka, unajua? Yani kwa sababu kwanza ukiangalia level ya timu yao ya taifa, wana kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza Europe, wachezaji ambao wamepevuka, lakini hata kama wasipowatumia wachezaji wao wa Europe,
Sasa anapiga msumari kusema kidogo kidogo.
Esperance Etoile du Sahel, yani unajua, yani mimi najaribu kuitazama Etoile du Sahel, najaribu kuitazama Esperance.
Subiri. Charles, Charles, unajua hata Burundi pia wachezaji ambao wanatoka nje mpaka ya Burundi, na jana mwalimu wao nilimsikia anasema wameita kikosi chao baadhi ya wachezaji kama 7 hivi wa ligi ya ndani kwa sababu ya corona, kwenye hizo ligi zingine zimeshindwa kuanza kwa wakati.
Yani
Maana yake hebu tuwashumu hao wengine ambao walikuwa hawapo wangekuja kwenye kikosi cha Burundi.
Yani kwa ufupi Burundi walikuwa wanakosa wachezaji wao key player 7.
Nini ambacho kimekuwa kimetokea? Unaona?
Umeona, ambao wengine wanacheza Qatar, akina Shassir Nahimana, sijui akina Pierre Kwizera, sijui akina Katekima au Burundi. Lakini hebu tuzungumzie Tunisia, yani tuzungumzie Tunisia. Vuta picha ya Esperance.
De Tunis.
Ambayo Esperance ina wachezaji wanne tu wa kigeni.
Yani tuitazame ile Esperance ya Tunisia.
Waliobaki wote.
Lakini mi naamini,
Sasa Esperance, yani wale Tunisia wanaweza wakasema sasa nyinyi Esperance ndio mkacheze na Taifa Stars ambayo imekamilika. Kwa hiyo yani benchi la ufundi la Stars lina kazi kubwa ya kufanya. Yani haina kazi ndogo kuweza kucheza na Tunisia.
mimi siamini kwenye kwenda kuwavaa Tunisia itakuwa mchezo mgumu. Hiyo iko wazi. Lakini ninachokiamini mimi ni
Bila shaka Ngale, hapa kutakuwa kuna mjadala mkubwa kweli kweli, na tutafungua mjadala mwingine huo kwenye kuelekea katika timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba, ni mwezi unaokuja hapo baadaye. Na sasa tung'oe nanga kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi, na sasa tukite nanga zetu kutazama VPL. Wakati VPL ikitarajiwa kuendelea kesho kutwa Jumatano, tuyatazame magoli matano bora kabisa ambayo amewahi amefungwa tangu kuanza kwa ligi na mpaka kufika kwenye raundi ya tano ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tuyatazame hapa, kisha wachambuzi wangu mtakuja kuniambia lipi kali katika magoli matano ambayo tunakwenda kuyatazama kwa pamoja.
Dodoma Jiji FC imeshinda michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja. Weka bao la pili, wanasema mgaagaa na upwa uhali wali mkavu. Baada ya kosa kosa kadhaa, Tarik Sefu Kiakala anawaleta kati kwa mara nyingine mashabiki wa timu ya Polisi. Bao maridadi kabisa, bao la pili, Tarik Sefu Kiakala, mara hii akiuangalia udhaifu wa mlinda mlango Alon Kalambo amekaa vipi, na akapima vipimo vile vya hesabu madhubuti kabisa, na mlinda mlango akuweza kuona. Ulikuwa ni mpira ambao Hassan Maulidi alifanya kama kunyunyiza tu, akaluka mahali, yule ni Marcel Kaiser akautuliza kifuani mpira ule akati ya
Yusuf Kagoma ule yuko pale, Chama Miquissone kwa bina akicheza foul 7 Simba 4. Wakati huo yanafanyika mabadiliko kwa Gwamina Football Club. Lulamba anatoka, anaingia Hamadi Nasser. Weka mkojo maridadi kweli kweli. Huyu ni sultani wa Ivory Coast, anakata mayenu, anaambia Amagulu mguu wa Almas wa Sultan. Na huyu sio Sultan Suleiman Khan, huyu ni Sultan Serge Pascal wao Sultan, akitandika mkwaju wa chini chini, mkwaju wa moto, shuti kama rocket, na anaiweka Simba 2. Alikandika golikipa Medaifu manusura aachie roho pale pale. Sultan Serge, shuti la kigaidi.
Anaondoka sasa Namungo Abedi Athumani anapoteza ngoma ile, cheza Hassan Nasor Maulid Rashid. Wanao sasa Polisi. Rashid Juma anajaribu shuti ambayo Rashid Juma anakwenda kuadhibu Namungo. Rashid Juma anaambia nimerudi tena, anaambia jamani, nyamazeni tu. Rashid Juma anapiga shuti mbali akiwa anaonyesha jezi namba yake 28, anawatanguliza Polisi Tanzania. Bao la kwanza katika uwanja wa Majaliwa, Steven Dua Haruna Shamte Terminator ana la kufanya malali 50 kea kwake ni furaha tu. Piga shuti mbali sana Rashid Juma. Tazama hiyo, akawa anaangalia kushoto na kulia, akatandika mkwaju ule ukaenda moja kwa moja kwenye kamba, unamwacha mlinda mlango Nurdin Balora. Ulipita ule mpira, ulikuwa na kasi kweli kweli. Bao la kwanza anaondoka sasa na Mungu Abedi Athmani anapoteza ngoma ile, cheza Hassan Nasor.
Yasin Mohamed Hussein Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu fundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea. Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi.
Haya, Kagerera babatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissone, Makonde Jose Luis Miquissone anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki wenye thamani kubwa. Angalia namna alivyochoma mkuki. Ilipigwa rebound ikamkuta katika eneo zuri. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Adamu Omari Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone. Mohamed Abdullah Perez hajui afanye. Angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomb likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia. Kama angeenda, labda tungekuwa tunaongea hadithi nyingine.
Angefanya nini?
Bwana.
Nurdin Selemani alitangaza imeshi mpaka sauti ikamkauka.
Bwana. Lile bao
Tumekuwa tuna magoli matano ambayo tumeyashuhudia hapo na tumeanza kupata ukakasi hapa kwa wachambuzi wangu. Nianze na mzee wangu Chaz au tuanze kwa Toby?
Ndio.
Ngoja nianze nimalize kabisa.
Tuanze kwa Toby.
Jiondoe.
Toby, goli lako la goli bora hapa lilikuwa ni lipi?
Jiondoe. I say. Kwanza credit kwa walioandaa hayo magoli. Bwana amechungulia, ameandaa magoli bora ambayo kila mtu lazima ayafurahie, na magoli kweli bora na stahili. Kwangu mimi goli bora ni la Chama against Gwambina. Na ukiniambia kwa nini nieleze goli bora ni aina ni ile ambayo alipiga chenga, alikuwa na Gwambina, Gwambina biashara ni Gwambina.
Chama na Gwambina?
Yes, Gwambina.
Ya Gwambina.
Gwambina, yes.
Hapana, ni biashara,
Ni biashara,
Biashara.
Ni biashara, yes, hii hapa hii.
ni biashara United.
Goli ndo nazungumza. Chenga moja anampiga goalkeeper na beki wake, then anaenda ana press, ni goli zuri. Goli la Nixon nilikuwa nazungumza mwanzo.
Bana alikuwa anataka magoli mangapi?
Kuna goli ambalo limeachwa hapa katika haya ambao kwako pengine lilikuwa zuri zaidi katika haya matano ambayo tumeyaweka la Chama.
Mimi nasema hilo ndo goli zuri bora. Ni goli yote hayo mazuri.
Sasa ushamaliza.
Lakini
Lakini nasema hilo kwangu mimi ndo goli zuri.
na hakuna lililoachwa.
Basi. Na
Sasa Miquissone vipi tena bana?
Bwana Ngale kwako goli bora lilikuwa lipi hapa?
Nimpende nani?
Mpende nani lipi sasa?
Sasa si magoli yote ni mazuri unajua. Ukiangalia goli la Miquissone nafanana na goli ambalo amefunga Rashid Juma.
Rashid Juma.
Ukiangalia goli ambalo amefunga Tariq Seif.
Ngale ngoja kwanza.
Wanazunguka, yani wanazunguka sana.
Tutakuja tutakaa kwenye mjadala.
Yaani sikiliza, yale magoli yote mazuri ndio maana ameingia tano bora.
Ndio maana tumeyaweka kwenye top 5 ya.
Wewe unatakiwa useme goli lako bora ni lipi?
Kwenye lipi?
Mtoto ushapewa watoto watano pale, mchukue mmoja.
Alafu tutayachambua. Tutayachambua. La kwako bora lipi?
Mimi sijaenda njia pembeni na jamaa. Bye bwana, ile goli.
La Chama.
Ile goli zuri bwana.
Goli lipi?
Charles Abel.
Chama.
Bwana, mimi bwana goli langu bora Polisi na Dodoma, Tarik Seif.
Tarik Seif Kiakala.
Yeah.
Aliitia kunako pakacha.
Yani namna alivyopokea ule mpira na alivyofanya maamuzi ya haraka kuupiga katika engo ambayo ilikuwa ni yani ngumu kwa Kalambo kucheza. Kwa sababu ilikuwa ni jambo la haraka sana, tofauti na mtu kama Chama ambaye alipokea katika eneo akiwa katika utulivu. Yani pasi ambayo alipewa ilikuwa ni pasi ambayo inasema, tofauti na mtu kama Tarik Seif. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi goli la Tarik Seif ndo goli bora kati ya matano.
Haya, goli la Tarik Seif Kiakala ndio goli bora katika magoli matano. Nataka sasa tuanze kuchambua goli moja badala ya jingine. Tuanze na bao la Tarik Seif Kiakala. Kwa nini limekuwa bora kwako? Tuanzie hapo hapo kwa Tarik Seif Kiakala.
Yaani narudia, mazingira ambayo Tarik alipokea ule mpira ulikuwa ni mpira wa juu na alivyoua kifuani, Alifanya maamuzi haraka, yani ndani ya sekunde chache sana aliinua macho na akamtazama golikipa alipokaa na akawahi kufanya maamuzi ya kuupiga katika engo ambayo golikipa alikuwa ni vigumu kucheza.
Yes.
Na katika mazingira ya viwanja kama ushirika, yani haikuwa kazi rahisi kwake kiukweli, kwa sababu tunaangalia effort zaidi ya mchezaji mwenyewe ambaye amefunga.
Salama Ngale, unadhani kwa nini goli la Wawa limeingia kwenye magoli matano bora? Namna ambavyo Wawa amefunga lile goli.
Kwanza mfungaji mwenyewe, yani sio mtu ambaye anasema unamkuta katika matukio ya namna hiyo. Lakini angalia mpira umetengwa, lakini the way ambavyo ameupiga hakuguswa na mtu yoyote, ila tu ulienda kudunda sehemu ambayo mwamuzi umbali direction ukaenda kuingia moja kwa moja.
Mwamuzi au mlinda mlango?
Mlinda mlango yaani umeenda kumpoteza maboya mlinda mlango ukaenda kuingia. Kwa hivyo ni mimi niko vizuri. Na ukimwangalia hata Wawa, yani kulikuwa na uwezo wa Chama kwenda kupiga, watu ambao tumezoea kwenda kupiga, lakini wakasema acha nijaribu bahati yangu, na angalia anapopiga huo mpira ni wazi kabisa analenga moja kwa moja, yani kama utautema utautema wewe, lakini mimi nakuletea huko huko ulipo.
Lakini tukumbushe kidogo aina magoli haya, Ahmed. Walinzi, baadhi ya walinzi wamekuwa wakifunga na anakuwa mazuri. Kulikuwa na mlinzi mmoja wa Chelsea anaitwa Alex kama sijakosea, kwa kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya. Alifunga goli kama hili Arsenal, lakini pia Robert Carlos. Ni aina ya magoli kama haya.
Mbona David Luiz umtaji?
David Luiz eh? Lakini pia nikikurudisha hata hapa nyumbani, Yakub Mohamed kwa upande wa Azam.
Yakub Mohamed mtu mmoja tuna David Mwasa Majinge.
Mwasa, yes.
Baba nikumbusha mtu huyo.
Yes, sawa, tuendelee
Tuendelee kwenye goli la Chama na Biashara United. Kwa nini limeingia kwenye magoli matano bora unadhani?
Kwangu ni kama nilivyozungumza mwanzo. Kwanza build up wenyewe, yani maandalizi ya lile goli lenyewe. Angalia Simba yule piga pasi hapa paka pasi ambayo inatoka kwa Mzamiru, inaenda kwa Shabalala, pasi paka ambayo inatoka kwa Mzamiru inaenda hapa, pasi anapewa Chama. Hiyo chenga hiyo ambayo chenga moja anawapiga watu wawili. Yaani anampiga beki aliyokuwa mbele yake, lakini pia anampiga goalkeeper Mohamed Makaka, anaenda kuplace, yani ndani ya sekunde moja mpaka mbili watu wawili wanapigwa chenga moja, lakini ndani ya sekunde hiyo mtu anaenda ana place. Lakini pia ni mwendelezo wa
Goalkeeper ni David Mgore na sio Mohamed Makaka.
Nimechanganya na ni mwendelezo pia wa Clatous Chama kuweza kufunga magoli mazuri. Na hili goli hili linamtambua mechi ya Simba na AS Vita. Alifunga moja goli bora kabisa kama unakumbuka mechi ambayo
Simba la kisigino lile.
Haswa la kisigino. Ni pasi ambayo ilitoka kwa Boko, Niyonzima kama anataka kufunga, anaruka, unamkuta Chama.
Naikumbuka wakati ule nilikuwa kule ZBC2, tulikuwa tunafanya build up.
Na goalkeeper Nelson Lupongo anaiangalia tu mpira akatuenda kwa mbali. Kwa so far ni goli zuri na hiyo ndo sababu ambayo imenivutia.
Tumalize kwa Charles Abel. Rashid Juma amefunga goli zuri sana. Mechi ya pili ya Namungo wakicheza Namungo uwanjani kwao pale Ruangwa, uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Alimtazama mlinda mlango Nurdin Balora, akaachia fataki iliyoshiba ikashiba haswa. Fataki kama hii aliipiga Himid Mao Mkami katika Mapinduzi Cup. Pasco Kabombe akasema mama mkanye mwanao. Unadhani kwa nini goli hili limeingia kwenye orodha ya magoli matano bora?
Kwanza umbali ambao mchezaji amefungia lile bao, lakini pia namna alivyopokea ule mpira, ule utulivu wake na maamuzi aliyofanya. Unajua sio kila mchezaji akiwa katika eneo kama lile anaweza akafikiria nipige labda shuti, kwa sababu na hata makocha wengi wana discourage, yani hawapendi hii tabia ya mchezaji kupiga piga, kwa sababu wanakwambia wakati mwingine Inapoteza mipira.
inapoteza mipira.
Lakini Rashid Juma katika eneo ambalo alipokea, alimtazama golikipa ambaye golikipa ni mzoefu, golikipa mzuri Nurdini, na akaweza kupiga katika engo ambayo Yani Nurdin mpira umemshinda. Kwa hiyo na ukiangalia pia kwa namna kwa age ya Rashid Juma na hajawahi kufanya kitu kama hiki. Mimi tangu nimeanza kufuatilia akiwa Simba sijawahi kukiona akifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kongole kwake.
Mimi
Kongole Shumbe na heko kwa Rashid Juma. Unataka kuongezea kitu kwa sekunde chache?
Nataka niongezee kwa sekunde chache tu. Magoli bora matano yote yamefungwa na timu mbili.
Yamefungwa na timu mbili.
Simba matatu, Polisi Tanzania mawili.
Na Polisi Tanzania. Tumalizie kwenye goli la Louis Miquissone. Lakini wakati tunaingia kwenye mjadala wa goli hili, kwa nini limeingia kwenye goli bora?
Ndio.
Kuna tukio hapa limeshangaza wengi na limeibua mjadala kidogo.
Ndiyo.
Ndio.
Wakati anakwenda kushangilia kwa mashabiki, mwamuzi alimpa zawadi ya kadi ya
Ndiyo.
Kadi ya njano.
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 Sawa.
Ndiyo.
Hebu tuanze kwa Salama Ngale.
Baada ya Louis kufunga, anaenda kushangilia kule kwa mashabiki. Unaambiwa shangilia, lakini usihatarishe maisha yako mwenyewe ama usihatarishe mchezo labda kutaka kuvunjika na mengineyo. Tunajua kila timu zinapokwenda mkoani mashabiki wengi wanakuwa ni wa timu husika. Yaani ameenda amewapa kabisa na mikono, alafu umbali aliotoka kwenda kushangilia mpaka kule umehatarisha maisha yake yeye kama mchezaji. Na kwa nini imekuwa hivyo? Tuashumu wale wasingekuwa mashabiki labda, au mwamuzi angekuwa ni mgeni, hajui kama wale ni mashabiki wa Simba. Yaani yeye anawaza kabisa kwamba wakimvuta, wakamkwarua, wakamrushia chupa za maji, wewe ndio umeenda kuwaletea ile shida na sio wao wamekuletea ile shida. Sio dhambi kwenda kushangilia kugusa mashabiki, lakini unaangalia na usalama wako upo katika eneo lipi. Ni ngumu sana uwanja wa Taifa shabiki kuruka mpaka kuja kumfuata mchezaji, sababu katikati hapa kuna vitu ambavyo vinasababisha udelay kidogo.
Lakini ni rahisi sana kurusha chupa.
Ni rahisi kurusha chupa, ila kwa pale kwa ule uwanja jinsi ulivyo, ni rahisi sana mchezaji kumrukia Miquissone kuliko ambavyo yeye anafikiria. Kwa hiyo mwamuzi alimpa kadi ya njano, amehatarisha maisha yake kama mchezaji.
Charles, dada kama anakuvuta hivi inakataa, inakuja inakataa.
Mwamuzi amemuonea.
Hapana.
Wewe ulishamaliza?
Charles
Yaani mwamuzi amemuonea huyu Miquissone.
Louis Miquissone, Konde Boy.
Salama amezungumzia kwamba usishangilie kwa namna ambayo itahatarisha
Aidha afya yako au ya mashabiki.
kile kipengele. Ile ni tunasema ni foul and misconduct. Yani misconduct, yani utafsiri, usishangilie katika namna ambayo itaprovoke yani itamtengenezea mazingira
Itamkera.
Kama vile wanavyo ishara fulani hivi.
shabiki, yani itamkera shabiki. Sio dhambi kwa mchezaji kushangilia kwenda kumsupport mshabiki, lakini ni katika namna ambayo mpinzani yani shabiki inaweza ikamprovoke.
Itamkera. Yes.
Kwa mfano umeshangilia, kuna ile Gaza alishawahi kuoneshaga ishara ya Nazi, yani zile salamu za wale wanazi wa Ujerumani, yani enzi hizo wale utawala kinazi.
Ngale utarudi, usiwe na
Umeona?
Sawa.
mashaka, utarudi.
Ile ni kosa kwa sababu kuna nchi zenyewe zilikuwa yani haziamini katika yani ni adui na ule mfumo wa kinazi. Kwa hiyo kwa mfano leo hii unakwenda labda kushangilia, labda kuna ile namna ambayo yani kuna namna ya ushangiliaji ndio inatoa jibu kwamba umeshangilia katika namna ambayo mpinzani umemprovoke.
Usitumie nguvu kubwa sana, tumeshakuelewa vizuri.
Ndiyo.
Yani namna ya ushangiliaji unavyokwenda, ishara ambazo huwa unazitumia kwenye kushangilia
Ndiyo.
Sawa.
zinawakilisha tukio ama jambo fulani, aidha liwe zuri au baya.
Ndiyo.
Nafikiri Chazo umeeleweka. Tobi, wakati wako sasa kuendelea kusabalize na wewe.
Kabisa, Chazi amezungumza kitu sahihi, Salama amezungumza kitu sahihi. Salama nayo ipo sahihi. Mimi wakati mechi nafungwa nakumbuka kuna kipindi hichi niliuliza, moja sababu ambayo nilitaja ni hii ya Salama ambayo umetoka kuzungumza hapo kwamba usalama wa mchezaji lakini pia ni usalama wa shabiki. Unapoenda kule inaweza kuwa kuna mchezaji mchezaji si wa Simba na mchezaji yote mwingine akida amevaa pale jezi ya Simba. Wakati unaenda mkononi ameshika kitu chenye ncha kali, amekuzuru wewe. Ina maana ile ushahatarisha wewe maisha yako, lakini pia umemtishia yule shabiki kwa hatua nyingine ambazo anaenda kufuata. Kwa hiyo kwa Luis hakufanya kwa maana kile kitu ambacho anaenda kufanya kuwasogelea kabisa mashabiki pale hakikuwa kitu sahihi kwake kwa maana usalama wake, lakini ambacho umezungumza Chazi ni kitu sahihi kabisa kabisa.
Kwa hiyo hajaonewa.
Mimi kwangu hajaonewa
Lakini tutazame goli la Tariki.
Naomba kuongezea kutoa mfano. Naomba kuongezea kutoa mfano.
Kumbuka Tariki alivyoangalia kama goli la Tariki, shangilia Tariki.
Naomba nifunge huu
Subiri. Subiri basi kwanza.
akwenda Tari
mjadala hapa, alafu wote sisi wanne tukae siku ya Alhamis saa 3:30 usiku kwenye kipenga cha mwisho pale. Osman Kazi atatupitisha kutoka kasi kwenye matukio haya.
Yako mengi sana ya kujadili, lakini kubwa ni kushukuru sana we mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja tangu pale majira ya mapema kabisa kuanza kwa kipindi hiki mpaka sasa tunakwenda kufikia tamati kabisa ya kipindi hiki, lakini pia ni kushukuru sana mwandaaji Gift Macha ambaye amesimamia jukumu zito kabisa hili la kuandaa kipindi hiki, wachanganya picha pia niwashukuru pia wachambuzi wangu hapa Charles Abel, lakini pia Salama Ngale, bila kumsahau Tobias Sebastian. Mimi naitwa Hassan Ahmed. Niseme tu shukran jazira, shukran sana, hadi wakati mwingine tena, masalam wa ila liqa.